Yanga oye! Yanga oye! Wajumbe wa mkutano mkuu oye! Arafat Haji oye! Rogers Gumbo oye! Ngai oye! Munir oye! Gulamali oye! Mwenye Yanga yake oye! Asanteni sana. Nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu kwa kutupa nafasi hii, meza kuu, lakini pia kamati ya uchaguzi chini ya mwanasheria kaka yetu Mchungahela kwa kazi kubwa walioifanya, tuwapongeze sana wanayanga. Lakini shukrani za kipekee ziwaendee baraza la wadhamini wetu chini ya mwenyekiti wake mzee wetu Mkuchika, tuwapige makofi tafadhali. Lakini shukrani za kipekee zimwendee mwenyekiti wetu mstaafu Dr. Mshindo Mbete Msola, si pekee lakini pamoja na kamati yake ya utendaji ambayo leo imefikia tamati ya majukumu yake. Tuwapigie makofi tafadhali. Lakini kwa kipekee kabisa nichukue fursa hii kuwapongeza wagombea wote ambao walijitoa kwa nafasi zao na kugombea nafasi katika klabu ya Young Africans, lakini kwa bahati nzuri au kwa bahati mbaya kura zao hazijatosha. Tuwapige makofi tafadhali. Shukrani za kipekee zimwendee pia mgombea wa nafasi ya makamu wa rais dada yetu Suma Mwaitenda. Ni mwanamke shujaa mwenye uwezo ambaye anaipenda Yanga yake bila wasiwasi wowote, msomi. Kwa bahati mbaya anayehitajika ni mmoja tu katika nafasi ya makamu wa rais, na nawapongeza kwa uchaguzi wenu dhidi ya Arafat Haji, lakini nataka niwathibitishie ya kwamba Suma Mwaitenda ni kiongozi imara na kupitia uongozi wangu atakuwa sehemu ya uongozi wangu. Nichukue fursa hii kusema jambo moja linaloendana na hili lililotukutanisha leo. Kutokana na ratiba na mabadiliko ya mfumo wetu wa klabu, tulikwenda kwenye mabadiliko na tukalazimika kuwa na uchaguzi. Lakini uchaguzi ulisimamiwa vizuri na kamati yetu chini ya mwanasheria Mchungahela na wajumbe wenzake, na walitupa ratiba, tukafika mahali tukaanza kupiga kampeni, na hapo wagombea 17 waliweza kupita kwenye nafasi ya ujumbe, wagombea wawili kwenye nafasi ya makamu wa rais na mgombea mmoja kwenye nafasi ya urais. Ni haki ya kikatiba ya kila mmoja kujinadi, ambapo wajumbe hao walipata nafasi ya kujinadi, lakini mnajua kwenye uchaguzi kuna mambo ya kuvutana. Nitoe rai sasa, uchaguzi umekwisha rasmi leo na mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ameondoka kwenye kiti chake. Sasa tumefunga rasmi uchaguzi na Yanga inarudi kuwa moja. Yale magrupu ambayo tulikuwa tumeyatengeneza kusupport wagombea wetu, naomba leo yafe rasmi. Na kinachobaki sasa Ni kujenga umoja wetu kama wanayanga, ili sasa twende tukapigane na adui aliyekuwa nje ya Yanga. Uchaguzi umekwisha rasmi na tumeufunga kama mwenyekiti wetu alivyosema. Zaidi ya hapo, nichukue fursa hii kuwashukuru wajumbe wa mkutano mkuu wa klabu ya Young Africans ambao wametoka kila kona ya nchi hii. Tumeona matawi kati ya kila mkoa na wameshiriki vyema kwenye uchaguzi. Lakini kabla ya kufika kwenye uchaguzi kulikuwa kuna safari ndefu ya kutoka huko mlipotoka, tena kwa gharama zenu. Mmefika hapa, mmeingia gharama nyingine ya malazi, na leo mmetumia siku yenu nzima kutoka asubuhi mpaka hivi sasa tunazungumza, inakaribia usiku au midnight. Mimi kwangu hakuna lililo jema zaidi ya hili mlilolifanya kwa ajili ya klabu yenu. Tujipigie makofi wajumbe wa mkutano mkuu. Nawashukuru sana, na uongozi wetu utakwenda kusimamia mahusiano makubwa yaliyokuwepo kati ya wanachama, viongozi wa matawi na uongozi ambao leo mmeupitisha katika uchaguzi huu. Uongozi wangu utakwenda kusimamia yale yote tuliyoahidi, na nawathibitishia wanachama tutakwenda kuyasimamia kwa nguvu zote, na zaidi ya hapo hatutakuwa na nguvu sisi kama nyie hamtatuunga mkono.